إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب العذاب الأليم. أيها المسلمون، يقول الله تعالى: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba iliyotangulia. Katika hutuba iliyotangulia ya wiki iliyopita tulizungumzia juu ya ubora na fadhila za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani wale watu ambao walikutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiwa ni waumini. Kwa ufupi, wafuasi na wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao wao ndio walioipokea hii dini kutoka kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya za Qur'ani zikishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kwanza wanaosomewa ni wao, wa kwanza wanaofahamishwa na kufunzwa ni wao. Wao wakashuhudia hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakashuhudia utendaji wake juu ya maamrisho hayo au aya hizo zinazoteremka juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wakazidhibiti aya na wakayadhibiti mafunzo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya aya hizo. Kisha wao wakayanukuu mafunzo yale, wakainukuu Qur'ani ile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaihifadhi kwenye vifua vyao, wakayahifadhi mafunzo yake na ubainifu na ufafanuzi juu ya aya hizo, wakahifadhi kwa ufanisi wa hali ya juu, na wao wakakifunza kizazi kilichofuatia baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wakusudia watu hao ambao waliutekeleza Uislamu kimatendo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na jambo lolote wanalolifanya la sawa lilikuwa likiungwa mkono na likikubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo lolote la makosa linalofanyika ima usiku au mchana, kwa siri au kwa dhahir, basi anafahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na anawakosoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua jukumu la kuwalea watu hawa na kuwaongoza watu hawa na kuwaelekeza watu hawa mpaka wakawa ni watu wa aina yao ambao hawana mfano kwenye kizazi chochote kilichotangulia na wala vizazi vilivyokuja baada yao. Hakuna kizazi kilichokuwa bora, kilichopata malezi bora kama kizazi hiki ambacho kiliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wao wakaunukuu Uislamu sahihi wakaweza kuufikisha kwa vizazi vilivyofuatia baada yao ndani ya mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na nje ya mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ukaenea ukaenea mpaka ukatufikia katika ukanda wa huu kwetu Afrika Mashariki na nchi nyinginezo, yakiwa ni mafunzo yaliyotunzwa na wao kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na umuhimu wao, kwa sababu wao ndio waliomnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio waliowafikishia wengine mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza mara nyingine akiwaambia, liyuballighi ashahidu minkumul ghaiba, na awafikishie aliyekuwepo miongoni mwenu nyinyi yule ambaye hayuko. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelezea umuhimu wao na jukumu lao ambalo la kufikisha ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu ambao hawakuwahi kukutana naye. Kizazi hiki ni kizazi bora na ubora wake umeshuhudiwa na Qur'an. Na katika khutba ya wiki iliyopita tuliisoma aya ya mwisho katika suratul Fath ambayo Allah tabaraka wa taala anazungumzia ubora wa watu hawa. Leo tutatazama aya nyingine katika suratul Hashr ambazo nimetangulia kuzisoma. Nataka nizungumzie hawa watu ambao Qur'ani imewaelezea sifa zao. Tutaka tuzitazame hizi sifa alafu tujitazame na sisi tuko katika msimamo gani. Kwa nini mimi nazungumza maneno haya? Kwa sababu naam, sisi tuna umuhimu mkubwa sana wa kuwajua waliotutangulia katika hii dini. Dini waliifahamu vipi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waliichukuaje dini na wakaifikisha vipi dini hii kwa jamii? Tuna haja ya kuwajua watu hawa. Tusipowajua ndipo zitakapokuja fikra nyingi na mawazo mengi potofu. Lakini tukiwajua hawa, tukatazama kazi walioifanya na vile walivyoelewa, basi na sisi tukafanya mfano wa walivyofanya wao, tukaiga, tukafuata mfumo wao, kwa sababu wao walifanikiwa na Qur'ani imetueleza kwamba wao wamefanikiwa. Kadhalika tuna haja ya kukifahamisha kizazi wafahamu ni kina nani watu waliomnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja zao, ili ipatikane heshima katika nyoyo zetu kuwaheshimu watu hawa, ihtiram, ili yapatikane mapenzi ya kuwapenda watu hawa, kwa sababu ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua ili kuhifadhi dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kizazi na sisi wenyewe na vizazi vyetu vinahitajika kufahamu mapema na kujua Qur'ani inaeleza nini kuhusu watu hawa. Lakini pia twaeleza haya kwa sababu wanapatikana baadhi ya watu kwa maksudi au bila ya kukusudia, wanajaribu kuwachokoa chokoa watu hawa na kuwatweza na kuwashusha daraja zao, bali na kutokuthamini mchango wao mkubwa ambao wameutoa katika kuipigania dini hii.
Pamoja na kwamba aya za Qur'ani ziko wazi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Kwa hiyo hili linaweza likawa ni tatizo, kwa sababu mtu siku zote anapozungumza jambo akalikariri akalikariri akalikariri, vizazi vikaaminishwa vile anavyosema mtu. Ikiwa watu hayafahamu mafundisho sahihi, kuna uwezekano mkubwa wa kumkubali mtu huyo kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Kwa hiyo kuna haja na umuhimu wa kuwafafanulia watu madha qala rabbuna an haulai alqaum, amesema nini Mola wetu kuhusu watu hawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea mambo hayo na utaratibu, akasema katika watu ambao wanastahiki, wana haki ya kupewa, anasema lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wayansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hili ni kundi la watu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, maana ya aya inasema wapewe mafakiri wa muhajirin, mafakiri wa kimuhajirin. Muhajirina ni kina nani? Ni wale ambao wametolewa katika miji yao, wametolewa katika nchi yao ya Makka kwa sababu tu wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zao na jamaa zao kwa sababu ya uadui wa kidini na kiimani wakawapiga vita mpaka wakalazimika kuhama kutoka katika mji wa Makka, wakaamua kwenda Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaacha makazi yao, wakaacha mali zao, wakaacha familia zao. Wao hawakuangalia kwamba nina nyumba ngapi Makka, biashara yangu inakwendaje, na familia kubwa kiasi gani. Wao kitu kikubwa walichokiangalia salama ya dini yao na vipi watamnusuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hawa ambao wameacha mali zao, wakaacha familia zao, wakenda katika ardhi ya ugeni, ikawa hawajui watapata wapi riziki yao, hawa wapewe lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wapewe mafakiri wa kimuhajirin ambao wametolewa katika miji yao, katika nyumba zao, na wametolewa wakaacha mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Watu ambao walikuwa wanatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah tabaraka wa ta'ala, na kumnusuru Allah, yani dini yake, na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo lengo kuu lililowatoa watu katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mamlaka ya kidola kwamba alikuwa na serikali, la. Wakati yuko Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mamlaka hayo. Yeye alikuwa ni mlinganizi tu, alikuwa ni mtume wa Allah, anateremshiwa wahi, lakini hakuwa na mamlaka ya kuwahukumu watu kwa kuwa hakuwa na dola. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri kwamba ana mali ikawa watu wamfatafata kwa maslahi ya kimali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri kwamba agawa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na chochote katika mambo yanayotarajiwa katika mambo ya kilimwengu. Alikuwa ni mtume wa Allah, anawaongoza watu katika muongozo wa haki na kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkifanya hivi mtapata pepo na msipofanya hivi mtakwenda motoni. Watu hawa wakahitari kwa hiari zao, wakaacha mali zao na kila kitu chao na jamaa zao, wakamfuata mtume huyu. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi. Wayansuruna Allaha wa rasulahu, na wanamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Allah anasema ulaika humus sadiqun, hao ndio watu wa kweli kabisa. Ukitafuta watu wa kweli kwenye dini, ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Pengine mimi na wewe na yule tukajidai, pengine tuna maslahi ndani ya dini, tuna maslahi tunayapata, tunapata heshima pengine kwa maslahi hayo tukawa tumeng'ang'ania dini. Pengine kuna mali tunazipata kwa maslahi ya mali hizo tukang'ang'ania dini. Kuna mambo kadha wa kadha ya kilimwengu. Siri anayejua iliyomo ndani ya vifua vyetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa hawakusema wao wenyewe sisi wa kweli, Allah aliyetuumba, muumba wa mbingu na ardhi, na ambaye anayajua yote yanayojiri kwa wanadamu na yale yaliyomo ndani ya vifua vyao, anatushuhudiza kwamba watu wa aina hii hawa ndio watu wa kweli. Kwa yeyote atakayekuja katika wanadamu akituambia hawa ni waongo, huyo atakuwa yeye ndiye muongo na si Muislamu. Yeyote atakayetuambia kwamba kikundi hiki cha watu ambao ni almuhajirun alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasula, akituambia kwamba watu hawa walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kutafuta madaraka, kwa lengo la kutafuta ukubwa, kwa lengo la kutafuta mali na kutafuta mambo kadha wa kadha katika mambo ya kilimwengu. Akija mtu akitaka kutueleza fikra hizo, hatutamkubalia, atakuwa yeye ni muongo, anapingana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inatuambia ulaika humus sadiqun. Na walillahi alhamdu, historia ya Kiislamu imetuhifadhia majina ya mtu mmoja mmoja katika wale waliohama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima kabla yake au baada yake au pamoja na yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba fulani fulani na fulani hawa walitangulia, kama kina Mus'ab bin Umair al-Abdari, kwamba hawa walitangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watangulie, kwamba kina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu walitangulia. Historia na maelezo sahihi yamedhibitiwa kwamba hawa walihama na walitangulia, kwamba Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu katika hijra hiyo na kuhama huko alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Historia imetudhibitia hilo kwamba fulani na fulani kina Al-Abbas na wengineo walikuja baadaye. Haya yote yamedhibitiwa. Kwa hiyo wanafahamika muhajiruna ni kina nani. Na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nguvu za kuwahukumu watu wakati ule na ukafiri, yani kwa maana ya kwamba ile shirki katika mji wa Makka ulikuwa una nguvu, shirki ina nguvu, wakina Abu Jahli na kina Abu Lahabi wana nguvu. Hakukuwa na sababu kwa kikundi hiki kufanya unafiki, yani kudhihirisha kwamba wamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndani ya nyoyo zao wanamkataa. Hawakuwa na sababu hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana historia pia inatuambia hakuna yoyote katika muhajirin aliyekuwa mnafiki. Qur'ani yatuambia ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Walipohama watu hawa kutoka Makka kwenye nchi yao, kwenye mji wao ambapo kuna maslahi yao, wana biashara zao, na wengine walikuwa ni matajiri wakubwa, wakitajwa kuwa ni matajiri wakubwa, wakina Abdurrahman bin Auf, wakina Uthman bin Affan, wakina Abu Bakar ni Siddiq, walikuwa wana mali nyingi katika mji wa Makka. Waliziacha mali zile, wakakubali kufukarika, wakaenda Madina. Walipofika Madina sasa, wakaingia katika nchi ya ugeni, mahali ambapo hawajazoea kufanya biashara na watu wake wanajishughulisha na mambo ya kilimo. Walipofika Madina wakakutana na ndugu zao, ndio hawa Allah anawaelezea kwenye aya inayofuatia, anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Pia mgao huo wapewe wale ambao wameichagua Madina kuwa ndio mji wao, yani wakazi wa mji wa Madina, na wakauchagua Uislamu kuwa ndio imani yao kabla ya hawa muhajirin. Wao wakawa kwa Madina wakaukubali Uislamu kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam haja kwenda Madina, bali wao ndio walimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa jamaa zako hawakubaliani na ujumbe uliokuja nao, njoo kwetu tutakunusuru ya Rasulullah. Kwa sababu ya wito huu na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba zake waende katika mji wa Madina, na yeye akenda Madina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, na wapewe wale ambao wameuchagua Madina kuwa ni mji wao na wameichagua imani, dini ya Uislamu kuwa ndio imani yao kabla ya hao. Yuhibbuna man hajara ilaihim, hawa watu wao katika sifa waliokuwa nayo wanawapenda waliohamia kwao. Wale wahamiaji wageni waliokuja wao wanawapenda. Na hii ni kinyume au ni tofauti kidogo na watu wengi walivyo leo katika ulimwengu. Wao ukienda katika mji wa watu, ukishaingia basi wale wenyeji wanajisikia vibaya. Vinginevyo uje na pesa, uje na mali, uje na maslahi, lakini umekuja mikono mitupu katika nchi yetu, umekuja kuhemea katika nchi yetu, watu wenyewe wanakasirika, wanatoka kwao huko wanakuja kwetu.
Na haya ni mengi twayaona katika miji, watu wanafanywa uadui, wanabaguliwa, wanafukuzwa kwa sababu ni wageni tu. Lakini hawa ni tofauti, yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah subhanahu wa ta'ala katika anavyoeleza kwamba hawa wanawapenda wale wahamiaji waliohamia kwao, na wala hawapati katika nafsi zao dhiki yoyote. Hawapati dhiki kwamba hawa wamekuja katika miji yetu, wamekuja kutuchafulia mazingira, wametujazia mji, wamekuja kuchukua kazi zetu, wamefanya fanya kadha wa kadha. La yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, hawapati katika nyoyo zao dhiki yoyote na tabu yoyote katika vile walivyopewa. Bali kubwa zaidi, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Mtu akiwa na vitu viwili vitatu anatamani kwamba hivi vitatu kimoja nichukue mimi, mwenzangu apate mbili. Mimi nina kimoja, mwenzangu hana, na hiki kimoja napenda mwenzangu apate. Huku ndio kumpendelea mwenzako kuliko nafsi yako. Sisi Waislamu wa zama hizi tuliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama twaambiwa tu ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu kile ambacho unapendelea nafsi yako. Yani uridhike mwenzako kapata na wewe umepata, usijisikie chuki na ghadhab ukafanya uhasidi kwa mwenzako. Wewe ukipata sawa, mwenzako akipata sawa, ndivyo inavyotakiwa. Wala hujaambiwa kwamba mpendelee mwenzako kuliko nafsi yako. Lakini hili la kwamba wewe upate na mwenzako apate pia la kushinda kwa sababu ya choyo ulichokuwa nacho. Allah anaeleza katika Qur'ani, qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Hii ni tabia mwanadamu ambaye hajakubali Uislamu sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau kwamba ingekuwa nyinyi wanadamu ndio mnamiliki hazina za rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe ndio umepewa mamlaka ya kugawa riziki za watu, fulani apate, fulani asipate, fulani apate kiwango gani, mwingine apate kiwango gani. Lau mngepewa mamlaka hayo, la amsaktum, mngezuia riziki za watu. Ingekuwa siku nyingine watu hawali, ingekuwa siku nyingine watu hawanywi, siku nyingine watu hawalali, watu siku nyingine hawana amani, kwa sababu nyinyi wanadamu ni wachoyo. Wa kana al-insanu qatura, mwanadamu amekuwa ni mchoyo. Sasa wanadamu hawa ni maalumu, walikuwa wao wakiwapendelea wenzao zaidi kuliko nafsi zao. Kwa hiyo hii ni taswira anatupa Allah subhanahu wa ta'ala, anataka ibaki kuwa ni kumbukumbu katika nyoyo zetu na imani zetu na fikra zetu. Ndiyo maana maneno haya akayasema ndani ya kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kukihifadhi, Qur'an, ambayo itasomwa ila an yasha Allah, mpaka pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Akaweka uthibitisho huu kwamba watu hawa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, kwa sababu hao ni watu wa kweli, ni watu waliofaulu, hao ni watu wasio na choyo. Ndio maana akatanguliza aya akafanya taalili mwisho akasema, na yule ambaye amekingwa na uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio waliofaulu, kwa sababu wao wamechungwa na uchoyo wa nafsi zao, wamefaulu. Basi na yoyote atakayechungwa na uchoyo wa nafsi, atakayekingwa na uchoyo wa nafsi, basi hao ndio waliofaulu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd, أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, tumezitazama aya mbili hizi zilizomo katika Suratul Hashr, tukayatazama maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hawa wanaoitwa Muhajirun na hawa wanaoitwa Ansar. Muhajirun ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walihama si kwa khiari zao, Bali kwa sababu ya imani zao ikawa hawana budi ila wauache mji wao wa Makka, waache biashara zao, waache nyumba zao, waache familia zao, waache maslahi yao yote ya kilimwengu, wahame watoke katika mji huo wenye uadui ambao si salama kwa dini yao, wakahamia katika mji wa Madina. Kundi hili tumeona wasifu wake ambao Allah tabaraka wa taala ameuelezea ndani ya Qur'an. Lakini natija ya yote yaliyoelezwa ni kwamba wao ni watu wa kweli, kwa sababu lengo lao kuu ni kutafuta fadhila za Allah na radhi za Allah ili waingie peponi na kumnusuru Allah na mtume wake. Hilo lilikuwa ndio lengo lao, na kwa sababu hiyo wakawa wao ndio wa kweli. Walipofika Madina kuna kundi la pili la watu ambao sasa wao waliamua kumnusuru na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhidi ya uadui wowote utakaomkabili kwa sababu ya dini yake na kwa sababu ya utume wake, kwa sababu ya risala yake aliyokuwa nayo. Na kadhalika kwa sababu ya kumnusuru Allah na mtume wake, wakaamua kwa dhati kabisa na kwa mapenzi kuwanusuru ndugu zao ambao wamehamia kwao, ndugu zao katika iman, na kwa sababu hiyo wakaitwa Ansar. Kundi hili Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika aya hii kwa maelezo yaliyojitosheleza kabisa, ambayo haimwachii mtu shaka yoyote juu ya kufaulu kwa watu hawa, juu ya ukweli wa watu hawa, namna walivyokuwa na imani za kweli. Kwa hiyo haya ni makundi mawili, na ndiyo makundi mawili makubwa ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhajirun na Ansar. Wengi katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaotajwa katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaponukuu sisi fiqhi katika dini, tunaponukuu itikadi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mitume, juu ya vitabu, basi riwaya zetu na mapokezi yetu yapita kwao. Wengi katika hawa ni wako katika haya makundi mawili, kundi la watu wa kweli, watu waliofaulu. Sasa sisi hatumo katika makundi hayo kwa sababu hatukuweko wakati mambo haya yakitokea. Baba zetu hawakuweko, wala babu zetu hawamo katika makundi haya, wala babu mababu wala mababu na mababu ya babu zetu hawakuweko. Kwa hiyo hawaingii katika fadhila za makundi haya mawili, hawawezi kuwagusa hata kidogo. Wewe uwe na shekhe wako, hata awe na elimu ya sampuli gani, hawezi kuingia katika makundi haya mawili, wala hawezi kuwagusa. Uwe na mkubwa wako huyo unayemheshimu kuliko watu wote, hawezi kuwagusa watu hawa. Hawa wana ushuhuda wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humus sadiqun, ulaika humul muflihun. Mimi na wewe na baba zetu na babu zetu na wengineo waliotutangulia katika wazee wetu ambao hawamo katika makundi haya, wanaweza kuingia katika kundi la tatu. Kwa hiyo tahadhari, usijitoe mwenyewe. Kundi la tatu ni hili ambalo tunamalizia katika hizi aya tatu nilizotangulia kuzisoma, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والذين جاءوا من بعدهم, na wale waliokuja baada yao. Sasa kuna watu wamekuja baada ya kuwa hawa washaondoka na bishara hizo nzito nzito tayari washapewa, fadhila washazichukua zote. Bado Allah tabaraka wa taala akatufungulia na sisi kijiupenyo kidogo cha kupata fadhila, na sisi tuungane na wale waliotutangulia. Kama ni mgao na sisi tuupate mgao wa fadhila, mgao wa mali, mgao wa kheri zote, na sisi tuupate. Akafungua mlango huu, lakini sharti uwe hivi: na wale waliokuja baada yao, wao kawaida yao wanasema, kwa maana wanasema kwa kauli zao na wanaitakidi hivyo kwa nyoyo zao, wanasema ee Mola wetu, Rabbana ighfir lana, ee Mola wetu tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametutangulia sisi katika imani. Baada ya kutajwa haya makundi mawili, sasa ili upate kufahamu uone kwamba wale waliotangulia ni waumini, wamuomba Allah tabaraka wa taala, ewe Allah tusamehe sisi, ewe Mola wetu tusamehe sisi, na uwasamehe wale ndugu zetu waliotangulia kuwataja, waliotutangulia katika imani, alladhina sabaquna bil iman. Hili ni jambo la kwanza. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usijalie katika nyoyo zetu, usiweke katika nyoyo zetu kuweka chuki, tukaweka mifundo Kuwafanyia wale walioamini. Ikawa sisi twaishi maisha yetu ni kuwachukia wale waliotangulia. Usijalie hivyo Allah, kwa sababu ukijaliwa hivyo ikawa wewe una tabia hiyo ya chuki, maneno yako yanaonyesha una chuki dhidi ya wale waliotangulia, wewe ushakula hasara. Humo katika fadhila yoyote, si katika almuhajiruna wala katika ansar wala alladhina ja'u min ba'dihim, wewe humo fadhila huwezi kuzipata. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kwa mujibu wa aya hizi, wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa walipozidurusu na kuzitazama kwa kina, kwa undani kabisa, wana maneno mengi wanayozungumza. Leo sitaweza kuyataja maneno hayo yote, lakini kuna maneno mazuri ameyataja al-Imamu Abu Zur'at ar-Razi, yani Ubaidillah ibn Abd al-Karim ibn Yazid ibn Farrukh ar-Razi rahimahullahu ta'ala, Abu Zur'a, ambaye amenukuliwa na al-Imamu Abu Bakr al-Khatib al-Baghdadi katika kitabu chake Al-Kifaya. Ana maneno anasema, maneno haya ni kwa sababu ya aya hizi alizozifahamu na nyingine. Anasema, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Dhalika bianna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam indana haqqun wal qur'ana haqqun wa innama adda ilayna hadha al-Qur'an was-sunan ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam inma yuridun أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة والجرح بهم أولى وهم زنادقة. Maneno mazuri kabisa yaliyotoka katika mishkatu nubuwa, maneno yanatoka kwenye nuru ya utume, kwa sababu yametoka ndani ya Qur'an na katika sunna. Anasema utakapomuona mtu yoyote awavyo, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah, utakapomuona mtu anatoa maneno ya kumdharau, ya kumtukana, ya kumtusi, ya kumdharaulisha yoyote katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'alam annahu zindiqun, fahamu kwamba huyo ni mzandik. Pengine neno mzandik lisifahamike katika lugha ya Kiarabu. Likisemwa neno zindiq, istilahi hii ikitajwa zindiq, ni mtu ambaye ameukubali Uislamu kwa dhahir, ameingia kwenye Uislamu, dhahiri yake ni Muislamu, anajidhihirisha mbele ya Uislamu ni Muislamu, pengine akaswali, akafunga, akahiji, akafanya matendo ya dhahiri ya Uislamu, lakini ndani ya moyo wake si Muislamu wala hakubaliani na Uislamu, na amefanya hivyo kudhihirisha Uislamu kwa sababu kuna vitu anataka kuvifanya kuupotosha na kuuharibu Uislamu. Tofauti na mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anadhihirisha Uislamu, anaficha ukafiri, pengine kwa sababu ya woga, pengine kwa sababu ya maslahi fulani ya kidunia. Aona kwamba nikisiposema mimi Uislamu basi pengine nitauawa, au pengine nitafukuzwa, sitapata kazi, sitapata hiki. Kwa hiyo anaangalia maslahi yake pengine, kwa hiyo anaficha, au kuna ukubwa alikuwa utaka na mingine mfano wa hayo. Lakini zindiq ni mtu amekuja katika Uislamu, yeye ana kila kitu, ana mambo yake, ana shughuli zake, lakini ameingia kwenye Uislamu kwa malengo, kuna kitu anataka kukifanya kuwavuruga Waislamu. Huyu anaitwa zindiq. Amekuja amejivisha kwamba yeye amevaa vazi la Uislamu, lakini kuna mchezo anataka kuufanya wa kuuharibu Uislamu. Huyu anaitwa zindiq. Sasa unapomuona yoyote anamtukana yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu kwamba yeye ni mzandiki. Limadha? Anasema kwa sababu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni haki, hatuna shaka kwamba yeye ni mtume wa kweli, na hii Qur'ani ni ya kweli, ni haki. Sasa waliotuletea sisi hii Qur'ani, waliomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiisoma hii Qur'ani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kasoma hivi na aya zake ni hizi, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrishwa awasomee Qur'ani, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafunza wao Qur'ani na Sunna, Qur'ani na hikma. Alikuwa kuna watu maalumu akiwafunza, wale wakayapokea mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inma adda ilaina hadha alquran was-sunan ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliotupokezesha hii Qur'an na kutuletea sisi hii Qur'an na Sunna ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hawa wanaochokoa chokoa na kutaka kuwaporomosha hadhi zao na heshima zao, kuonyesha ni watu waovu, watu wabaya, sura yao chafu, lengo lao baya. Hawa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, wao hakika hapana vingine, lengo lao wanakusudia kubatilisha na kuujeruhi ushahidi wetu. Wewe una na ushahidi wako kwamba ushahidi wangu ni huyu na huyu. Sasa mtu anaanza kumporomoshea kashfa yule shahidi wako anakushuhudia katika jambo, kwa maana kwamba ushahidi wako ubatilike. Liyubtilu alkitaba was-sunna, ili wapate kukibatilisha kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waljarhu bihim aula, na kujeruhiwa wao na kutuhumiwa wao ni bora zaidi kuliko mtu mwingine, kuliko hawa masahaba. Wahum zanadiqa, na wao ni mazandiki. Sasa haya yote msije mkaona kwamba twazungumza ni mambo ya kubunibuni hewa. La, insha Allah tutakapoendelea zaidi na hutuba zetu na maelezo yetu, tutakuja kuona kwamba je, haya kweli yamefanyika? Kuna watu wana tabia hizo. Tutasoma yaliyomo ndani ya vitabu na maelezo ambayo yanatolewa kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini kiuhakika sasa wako watu wameamua kwa makusudi, juhudi zao zote usiku na mchana, wito wao na ulinganizi wao usiku na mchana, wakikaa watamzungumza Abu Bakar, wakikaa watamzungumza Umar, wakikaa watamzungumza Uthman, wakikaa watazungumza Aisha, wakikaa watamzungumza Hafsa, wakikaa, yani wale watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba yeye ni kiongozi tu kwao au kwamba yeye ni mtume tu kwao, la, ni mtu ameingiliana nao kiukaribu mpaka akafikia kuoa kwao na baadhi yao akawaozesha watoto wake. Sidhani kama kuna ukaribu kama huo. Ikawa mmeingiliana jambo lenu nyinyi ni moja, alafu ikafika wakati sasa mpaka kwa ule ukaribu wenu wewe ukatoa binti yako ukamuozesha huyo jamaa yako, wengine wakatoa jamaa zao watoto wao wakamuozesha. Yani sijaona ukaribu kama huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu ameingiliana nao kwa ukaribu wa namna hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa kwa Abu Bakar binti yake Aisha radhiallahu ta'ala anha, ameoa kwa Umar binti yake Hafsa radhiallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha binti zake wawili Uthman, kamuozesha mtoto wa kwanza Ruqayya, alipofariki akamuozesha binti wake wa pili, na akamwambia kuna kauli wallahu a'lam bithubuti kwamba ningekuwa na watatu ningekupa. Sasa kiwango hiki cha ukaribu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti yake Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib akamuozesha binti yake Umar bin al-Khattab. Yani wao kwa wao wanaozeshana na kuka, jambo lao ni moja. Sasa aje mtu atuaminisha, tupe fikra ya kwamba hawa walikuwa maadui, hawa ni watu wabaya, hawa walikuwa kadha wa kadha, na huku Qur'ani inatueleza yanayotueleza yote haya tunayosoma. Bila shaka huyu atakuwa ni zindiki number 1, ni zindiki namba moja, kwa sababu yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa. Kwa hiyo Waislamu tubakini katika mafunzo ya sawa sawa, mafunzo yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani iko mbele yetu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko mbele yetu, na zimepokelewa na watu wa kweli waaminifu ambao Qur'ani inashuhudia juu ya ukweli wao, na wala tusijazwe maneno kwamba hawa ni watu waovu na kile walichokipokea ni cha batil, ima Qur'ani au sunna, kama tutakavyokuja kuona haya. Huo ni mwito muovu ambao haufai kunyamaziwa. Jamii inatakiwa ielimishwe, jamii ya Kiislamu, kwamba huo ni mwito muovu, lengo ni kuuvunja Uislamu. Nasallallahu lana wa lakumul afia. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ansur dinak wa kitabak wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur dinak wa kitabaka wa sunnata nabiyyik وعبادك المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله.